Sayyida Fatima akaichukua akaificha, akamwambia umeficha nini? Hicho ndio nataka kukiona, kwa sababu nimesikia mnasoma kitu, mimi nataka kujua, kwa sababu kile ambacho mlichokisoma kilikuwa ni kinanivutia na nahisi ni kitu cha kweli, ni jambo la kweli. Kwa hivyo nataka kujua, nisome na mimi nielewe kitu gani. Aliposikia hivyo Sayyida Fatima akasema huenda ikawa ni sababu ya kusilimu. Akamwambia sawa, hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini siwezi kukupa uyasome kwa sababu la yamassuhu illa almutahharun, hichi kitabu hakigusi yeyote isipokuwa aliyekuwa msafi. Kwa hivyo mesikupi ukisoma mpaka wewe ukajitaharishe. Sayyidina Umar akaingia akaenda akakoga kikawaida, akarudi akaomba, sasa nipe niangalie. Akapewa ile safha ya ngozi ambayo imeandikwa, na mule ilikuwa imeandikwa Suratu Taha, ilikuwa imeandikwa Suratu Taha. Akaanza kuisoma Sayyidina Umar. Kama tulivyosema, Sayyidina Umar alikuwa anajua kusoma, kwa hivyo akaisoma ile sura Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Sayyidina Umar baada ya kufika aya hii tayari akawa kushaanza kubadilika. Fa'adhamat fi sadrihi, ule utukufu wa Qur'ani tayari ukawa ushamwingia katika moyo wake. Akasema, man hadha farrat Quraish, kwamba huyu ni nani yani alioandika maneno haya mpaka yani akawashinda Makuraish. Akaendelea tena kusoma mpaka akafika innani ana Allah, yani ile jawabu alikuwa analiuliza akalipata, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi as-salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kulla nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Mpaka alipofika katika aya hii akasema Sayyidina Umar, yanbaghi liman yaqul hadha alla yu'badu ma'ahu ghayra dulluni ala Muhammad. Akasema haiwezekani huyu aliyeleta maneno haya au aliyekuja na maneno haya, aliyezungumza maneno haya, kwamba hakuna mwingine ambaye apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyu aliyekuja na maneno haya. Haiwezekani aabudiwe Mungu mwingine au haiwezekani aabudiwe mwingine isipokuwa huyu aliyekuja na maneno haya ndio anapasa kuabudiwa. Nionyesheni Muhammad yuko wapi? Yani amechanganyikiwa. Alikuwa anajua kwamba Muhammad yupo katika nyumba ya Arqam bin Abi Arqam, lakini amechanganyikiwa kwa yale maneno aliyosoma Qur'an, maneno ya Allah aliyosoma, amechanganyikiwa Sayyidina Umar. Akasema nionyesheni mtume yuko wapi? Yule mwalimu wake alikuwa bado amejificha, mwalimu wao alikuwa bado amejificha, alikuwa anaitwa Khabbab. Mwalimu wao alikuwa akiitwa nani? Khabbab. Khabbab alikusikia vile akajitokeza mbio, akona tayari shalainika sasa hivi, hatonipiga tena wala hatoniua.
Akatoka Khabbab radhiyallahu anhu akasema dhalika kharaja min albayti. Naam, Sayyidina Khabbab yeye alitoka kwa sababu alikuwa anahofia mwanzo, akamwambia Sayyidina Umar, abshir ya Umar, abshir ya Umar, abshir ya Umar. Akamwambia Sayyidina Umar kwamba nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema au akiomba dua kuhusiana na wewe, kwa hivyo nenda kwa haraka, kwa sababu alikuwa anaomba dua Mwenyezi Mungu awaongoe Umar mmoja katika Umar wawili. Kwa hivyo nakutaka uende haraka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar akenda mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani katika nyumba ya Arqam bin Abi al-Arqam. Lakini alipogonga mlango, kwa sababu hii nyumba ilikuwa ni ya siri, sio kila mmoja tu anaingia katika hii nyumba. Kwa hivyo ulipogonga mlango, inaangaliwa, anaonekana Sayyidina Umar, lakini yuko katika hali ile ile kwamba nguo za kivita amevaa na ameshika panga na ameshika mshale. Ikaonekana sasa Sayyidina Umar leo amekujia vita. Aka ndani mule alikuwa yupo Sayyidina Hamza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile akawa wako baadhi ya masahaba wengine. Kagonga yani muda mrefu, watu huko wanafikiri nini wafanye. Sayyidina Hamza akasema fungua mlango. Maana Sayyidina Hamza naye alikuwa vile vile shujaa, naye alikuwa mbabe vile vile na shujaa. Akasema fungua mlango. Mlango ukafunguliwa. Ulipofunguliwa tu Sayyidina Hamza akamwateka Sayyidina Umar, qila alimpiga kei, lakini vile vile baadhi ya muarrikhun wanasema alimkamata mikono nyuma, pamoja na masahaba wengine wakaja katika kumsaidia. Akachukuliwa akapelekwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umejia nini? Umekujia shari au umekujia kheri? Sayyidina Umar akasema nimejia kheri, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Pale Waislamu wengi sana walikuwemo ndani ya ile nyumba, walifurahi, kila mmoja Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kila mmoja akafurahi, na hasa wale Waislamu ambao walikuwa wametoka katika kabila yaliokuwa madhaifu, au wale Waislamu ambao walikuwa ni watumwa bado, hawa ndo zaidi walifurahi. Maana wako ambao walisikia ile dua aliyosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo wakajua kwamba dua yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekubalika. Baada ya hapo hakujakaa muda mrefu, wamemaliza hapo kisha haujapita muda mrefu ndani ya nyumba ya Arqam bin Abi al-Arqam, Sayyidina Umar akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, alasna ala alhaq? Akamwambia Mtume Muhammad sallam, ya Rasulullah, je, sisi hatupo katika haki? Sasa mambo yanaanza, alasna ala alhaq in mitna au in uhyina, je, sisi hatupo katika haki ya Rasulullah, ikiwa tutakufa au ikiwa tupo hai au ikiwa tutaendelea kuwa hai, Hatupo katika haki ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ndiyo, sisi tupo katika haki. Akasema, fafima al-ikhtifa. Sayyidina Umar anamwambia Mtume, fafima al-ikhtifa, kwa nini tunajificha kama hivi ya Rasulullah? Kwa nini tunajificha ficha kama hivi? Ikiwa tupo katika haki, basi tudhihirishe hii dini, tutoke na kila mmoja ajue hii dini kwamba ni haki, na kila mmoja ana haki ya kufuata dini anayotaka. Mtume, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameijalia haki katika ulimi wa Sayyidina Umar na katika moyo wake, kwa sababu kaijua hii haki katika moyo wake akaitangaza kwa ulimi wake. Wafarraqa Allahu bihi baina alhaqi walbatil, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha baina haki na batil kupitia Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hapo tena Waislamu, kila baadhi ya muarrikhun wanasema Sayyidina Umar ibn al-Khattab ameslimu, ilikuwa Waislamu ambao wale waliojidhihirisha kama ni Waislamu walikuwa ni 39 basi. Sayyidina Umar yeye alikuwa ni wa 40, yeye alikuwa ni wa 40. Kwa hivyo Waislamu walioji kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa wanaidhihirisha ile dini, Allahu akbar, Allahu akbar, wakatoka kwa wanaelekea katika Masjidul Haram, wakawa wanaelekea katika Al-Kaaba, na walikuwa wamejipanga safu mbili. Maanake ikiwa wao ni 40, maanake 20 walikuwa mbele na Sayyidina Umar alikuwa katika safu moja mbele, na 20 walikuwa nyuma na Sayyidina Hamza alikuwa katika safu ya nyuma. Wakawa wanaidhihirisha dini ya Uislamu. Kila mmoja akatambua kwamba la, kumbe kuna dini nyingine, dini ya Kiislamu. Hapo ndo ikaja ikadhihirika, ikawa hakuna ambao kila mmoja akawa anaogopa kuwagusa Waislamu, kwa sababu tayari ilikuwa kuna watu ambao au masahaba ambao walikuwa wana nguvu sana. Sayyidina Umar taban alipoingia katika Uislamu alikuwa ni mtu mwenye rai nzuri sana. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamsikiliza katika rai tofauti, alikuwa akimsikiliza Sayyidina Umar. Bali kuna wakati mwingine Sayyidina Umar anatamani kitu mfano kiharamishwe, anamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwa nini kitu hichi hakijaharamishwa ya Rasulullah mpaka hii leo, na jambo hili linaonekana ni baya, kwa nini haijaharamishwa mpaka leo? Na hii imetokezea katika ulevi. Sayyidina Umar alimwendea Mtume akamwambia, ulevi, kwa nini khamr mpaka leo haijaharamishwa, na huu ulevi una athar kiasi fulani? Hapo hapo haijakaa muda mrefu baada ya kuzungumza hivyo yeye na Mtume Muhammad sallam, hakijapita kipindi kirefu ikashuka aya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni na mambo haya kuwa ulevi ili mpate mfaulu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashangaa, anaona Sayyidina Umar anatamani kitu alafu aya inashuka katika matokeo tofauti. Vile vile katika tokeo la mateka, katika vita vya Badr walipatikana mateka wengi sana, wengi sana walipatikana mateka.
Lakini wale mateka kila mmoja akawa anatoa rai yake. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq katoa rai yake, na baadhi ya masahaba wengine wakatoa rai yao. Moja katika rai iliyotolewa kwamba hawa mateka kila anayekuwa na ujuzi fulani basi amfundishe kijana wa Kiislamu. Aliyekuwa anajua kuandika na kusoma basi afundishe vijana wa Kiislamu kwa miaka kadhaa, kisha ataachwa huru. Aliyekuwa anajua namna ya kupigana afundishe vijana wa Kiislamu. Ilikuwa kama hivyo, rai hiyo imetoka. Lakini rai ya Sayyidina Umar bin Khattab, yeye amesema kwamba kila mwenye jamaa yake katika mateka haya basi aende akamkate kichwa, wakate kichwa wote wauliwe, yani wakate kichwa wote, lakini tena isikatwe no, kila aliyekuwa jamaa yake yule ndo anahitajika akamkate kichwa jamaa yake mwenyewe. Hapo ndo tutajua nani yuko katika haki, nani amekubali hii dini au nani hajaikubali, au mahaba, mapenzi bado yapo katika watu wao au hayapo katika watu wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua rai ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, lakini baadaye akashushwa Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaeleza akasema, rai mliochukua kwa shura au mliochukua kwa kuuliza ndio imepita, lakini rai iliyokuwa sawab, iliyokuwa ndio sahihi ilikuwa rai ya Sayyidina Umar bin Khattab. Baadhi ya muarikhun wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokwa na machozi, akamwambia, ya Umar, umekaribia kutuangamiza ya Umar. Akamwambia Sayyidina Umar, akastaajabu, akamwambia nini ya Rasulullah, mbona unaniambia hivyo? Akamweleza ile hali iliyotokea kwamba kaja Jibril akaniambia kwamba rai yako ilikuwa ni sawa, kwamba ilikuwa tuchukue rai yako. Kwa hivyo vitu kama hivi vilikuwa vikimtokea Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa saa nyingine inashushwa aya ambayo ni mpya, basi kabla ya kumalizika ile aya anasema, hii aya ilikuwa imalizikie hivi, itamalizikia hivi hii aya, au ilikuwa imalizikie hivi, ile aya inakuja inamalizikia vile vile alivyosema Sayyidina Umar. Kwa hivyo haya ni katika karama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Taban alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukhalifa akaukamata au akaoendesha Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Sayyidina Umar alikuwa ni waziri wa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, alikuwa ni waziri wake na ni mshauri wake. Kwa hivyo Sayyidina Umar alikuwa anafanya harakati tofauti za kumsaidia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Yeye Sayyidina Umar ndio baada ya kufa Mtume ilikuwa inakaribia kutokezea fitna, na hasatan baina ya muhajirina wal ansar, ilikuwa inakaribia kutokea fitna, lakini Sayyidina Umar yeye ndio alitaharak, akaanza kutaharak haraka haraka mpaka akawakusanya muhajirin na ansar, akaenda katika viongozi wa ansar akazungumza nao, muhajirin akazungumza nao, mwisho akaamua kwamba bali tumchague Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq kuwa khalifatu Rasulillah. Yeye ndo alikuwa yupo, alikuwa ni organizer mkubwa ile jambo mpaka likafanikiwa. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akawa khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Sayyidina Umar ndo aliyezima fitna ambayo ilikuwa karibu itokezee baina ya Waislamu. Sayyidina Umar alikuwa yupo serious sana katika Jambo linalohusiana na dini, hataki mchezo. Jambo lolote lile linalohusiana na dini, yeye hataki mchezo, alikuwa yupo serious sana, na ndio maana alikuwa hivyo hivyo wakati wa Mtume, na alivyokuja kuwa wakati wa Sayyidina Abubakar alikuwa hivyo hivyo. Omar alikuwa serious katika yale mambo. Sayyidina Omar alikuwa akimwambia Sayyidina Abubakar ni Siddiq, anta afdalu minni, anamwambia Sayyidina Abubakar kwamba wewe ni mbora kushinda mimi, wewe ni mbora mbele ya Mungu kushinda mimi ya Abubakar. Na Sayyidina Abubakar kana yujibu, alikuwa akimjibu akimwambia walakinnaka aqwa minni, alikuwa akimwambia lakini wewe aqwa, yani una nguvu zaidi kushinda mimi. Lakini nguvu sio nguvu peke yake za kimwili kwamba alikuwa strong, lakini alikuwa na nguvu, anachokisema kinasikilikana, hakuna kutaraddad. Akisema kila mmoja anakuwa anasikiliza kwa makini na anakitekeleza alichokisema Sayyidina Umar bin Khattab, kwa sababu alikuwa akifahamika kwamba ukianza kutaraddad hivi na vile, mara anakumaliza, hataki maskhara. Kwa hivyo akamwambia walakinaka aqwa minni, lakini wewe una nguvu zaidi kushinda mimi ya Umar. Sayyidina Umar akawa anamwambia Sayyidina Abu Bakar, inna quwwati ma'a fadlik, akamwambia hakika nguvu zangu zipo pamoja na ubora wako. Wabidhalika taawanat al'azamatan, kwa sababu hiyo basi, yani nguvu mbili zimekuwa pamoja, yani nguvu mbili zimekuja pamoja, nguvu za ubora wako Sayyidina Abu Bakar na nguvu zangu nilokuwa nazo zimekuja pamoja fi binai ad-dawla islamiyya al-khalida, katika kujenga dola ama state, Islamic state au dola ya Kiislamu, kutokana na nguvu zangu na fadhila zako ulizokuwa nazo. Katika fadlu Abi Bakar wa hilmihi, fadhila za Abu Bakar na upole wake, wa aqlihi, na akili zake Sayyidina Abu Bakar alikuwa nazo, hikma yake aliyokuwa anazo. Kwa hivyo hapa tunapata vile vile kwamba ad-dawla, yani dola haiongozwi peke yake kwa nguvu, lakini vile vile inaongozwa dola kwa upole, kwa ilmu, kwa akili, sawa kama alivyokuwa baina ya Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Lakini vile vile daula haitakikani tu wakuwepo watu ambao wanakuwa yani tunasema vipi, wanakuwa pengine mashujaa au wanakuwa wapo kila wakati, wapo serious, wapo ule msimamo wao wanataka ufuatwe vile vile. Haitakikani daula iwe hivyo tu peke yake, lakini inahitajikana vile vile wakuwepo watu wenye hikma na wenye akili, wenye upole. Vitu hivi vyote vinahitajika viwe kwa pamoja, hapo ndio mambo yanaweza yakenda. Omar alikuwa akifuatilia sana alivyokuwa katika uongozi wake, alikuwa akifuatilia sana wale viongozi aliowaweka. Anafuatilia kila kitu kidogo na kikubwa, anafuatilia. Alikuwa sio mtu ambaye anakaa katika kiti alafu khalas, la, lakini anafuatilia wale mawaziri aliowaweka, anafuatilia, anawafuatilia kila aliyempa responsibility, basi anamfuatilia, hamwachi, anafuatilia kila kitu. Na ndio maana ilikuwa wale magavana ambao walioweka katika nchi tofauti, ilikuwa kila ikifika katika msimu wa haji anawakusanya, wanakaa wanafanya mkutano, na ilikuwa anaweka watu maalum wanafuatilia kisirisiri katika zile state alioweka magovernors wake. Kuna watu maalum wanawapeleka, wanafuatilia kisirisiri, vipi anavyoongoza yule mtu, Anapeleka vipi wananchi wake au wananchi wake wanasemaje kuhusiana na yeye, walikuwa wanafuatilia, alafu wale wanakuja wanampa habari Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa akiongoza, namna alivyokuwa akiongoza serikali Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kuangalia kidogo tu kisa, alafu tunamalizia tuone maktal Umar, namna alivyouliwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa ni mwadilifu sana. Katika kisa maarufu, kuna wakati mmoja ilikuwa katika Baitul Mal, yeye Sayyidina Umar ndo anasimamia ile Baitul Mal, lakini katika alikuwa Sayyidina Umar anaranda katika mitaa, na saa nyingine anaranda anajificha ili asionekane, ili kusikiliza watu vipi, namna gani Umar anaongoza. Je, mnasemaje? Kwa kiwauliza mnasemaje kuhusiana na Umar? Kwa hivyo anamuuliza mtu hali ya kuwa yeye ni Umar, anamuuliza mtu kuhusiana na Umar hali ya kuwa yeye ndo Umar. Watu wakawa wanasema, wengine wengi walikuwa wakisema mazuri na nini, lakini kuna wakati mmoja akakutana katika kuhangaika na kuangalia katika mitaa tofauti, akaja akaona kuna sehemu kuna msichana na watoto wake, au hakuna bibi na watoto wake ambao wana njaa sana, walikuwa wapo katika hema. Sayyidina Umar akaenda kuangalia kuna kitu gani, lakini alipoona akaona, akaenda kuzungumza na yule bibi, hey, unasemaje na bibi haya mambo, unazungumzaje kuhusiana na Umar? Akamponda sana Sayyidina Umar, akasema huyu Umar yeye hafuatilii mambo yetu, hafuatilii mambo ya wananchi wake. Kuna wananchi wake maskini, ndo kama sisi unatuona hivi maskini, na tuko niko peke yangu na kuna na watoto mayatima hawa na hivi. Sayyidina Umar ikamtacha sana, anaenda kuangalia kitu gani anapika, maana alikuwa kuna moto umewashwa na anapika, akaangalia kumbe ni maji matupu wametia na mawe tu. Sayyidina Umar ilimuathiri sana, akatoka na yule mfanya ambaye anafuatana naye, mmoja katika mfanyakazi wake, akaenda mpaka katika Baitul Mal, akachukua ngano na nini. Baada ya kuchukua ile ngano, anamwambia yule mfanyakazi wake, nitwike mie hii ngano. Mfanyakazi wake akasema, la, haiwezekani, watu watazungumzaje? Siwezi kufanya hivyo ya Umar. Akamwambia, la, wewe dhambi zangu zile zilizotoka utazichukua dhambi zangu siku ya Kiyama. Akamwambia la, akamwambia basi nitwike. Akamtwika gunia ngano, akatoka. Sayyidina Umar akaenda, yeye ndo akapika, yeye ndo akaenda akapika kila kitu, akachukua watoto, yeye ndo akaanza kuwalisha watoto Sayyidina Umar. Alafu akaenda kwa yule bibi akamwambia kwamba kila wakati fulani njoo katika Baitul Mal, Baitu Mali Muslimin, upate kuchukua haki yako. Na ilipofika wakati yule bibi akaenda kule, akamwona yule yule aliyekuwa na, kwa sababu yeye huyu alikuwa yuko mbali, alikuwa hamuelewi vizuri Sayyidina Umar, lakini akaja alipokwenda akamwona yule yule ambaye aliyemshambulia siku zile, yeye ndo kiongozi anasimamia katika kugawa zile mali ama kugawa vile vyakula katika Baitul Mal. Akaogopa sana, akauliza yule ndio nani? Kwamba yule ndio Amirul Mu'minin. Akaona he, Amirul Mu'minin wangu mimi ndo nimemshambulia siku ile, itakuwaje? Akampa hakuna tatizo lolote. Sayyidina Umar akamuona, akamwita, akampa ile haki yake, akarudi. Huu ni sehemu tu ya uadilifu wa Sayyidina Umar, lakini kumweleza Sayyidina Umar mtu humalizi, kwa sababu ni katika kiongozi ambaye pia ameishi, ameongoza miaka mingi. Tumeona ameongoza miaka 10. Kwa maana hiyo kuna mambo mengi yametokezea. Kwa hivyo hatuwezi kumaliza Sayyidina Umar, tunaingia katika maqtal Umar radhiyallahu anhu, kufa kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar hakufa kama alivyokufa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, kwamba alikuwa akiumwa akafariki, lakini Sayyidina Umar alikuwa ameingia msikitini, Anasali bado sina huka, lakini imma sala ya isha, katika hizi sala ambazo tutasema imma salatu al-isha ama salatu al-fajr, alikuwa akisalisha Sayyidina Umar. Mara katika kusalisha, qila alikuwa akisoma suratu Yusuf, baadhi ya maulama sema la, alikuwa akisoma suratu Nahl, alikuwa akisoma. Mara ghafla amekabir Allahu akbar, akawa anasoma ile sura, wakati anarukuu, mara watu wakawa wanasikia sauti qatalani qatalani, kwamba ameniua ameniua. Kwa maana hiyo yule aliyekuja kumuua Sayyidina Umar alisubiri wakati ule ambao watu wameinama hawaoni namna anachokifanya, ndio akafanya mambo yake. Ile sauti ilipokuja watu ndio wakashtuka kwamba ile sauti anayozungumza ni Sayyidina Umar. Wakaangalia Sayyidina Umar akatoka katika sala akamwita Abdurrahman ibn Auf aendelee kusalisha. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akasalisha kwa haraka, kwa sababu anajua ile jambo limetokezea, kwa hivyo akasalisha kwa haraka, ile sala ikamalizika. Almuhimu huku akawa anapambana na baadhi ya masahaba, yule ambaye aliyekuwa yani kampiga visu ambacho kisu kilikuwa kina makali pande zote mbili, na kila ilikuwa amekitia sumu. Huyu aliyemuua alikuwa anaitwa Abu Lu'lu Majus, alikuwa anaitwa hivi au alikuwa akiitwa vile Ghulam al-Mughira ibn Shu'ba. Alikuwa ni kijana wa huyu Mughira ibn Shu'ba, mmoja katika wafanyakazi wake, lakini alikuwa anaitwa vile vile Fairuz. Kwa hivyo Waislamu masahaba wakawa wanamzingira, na yeye alikuwa na nini? Ana kisu, kila anayemkaribia anampa. Maneno ya vijana, anakaribia kila anayekaribia anamchinja, kila anayekaribia, mpaka imesemekana kwamba aliwachinja na kuwachoma kisu watu 30. Aliwachoma kisu watu 30, lakini waliokufa walikuwa ni wawili, lakini watu 30 wote aliweza kuwachoma visu. Kwa hivyo Sayyidina Umar alipokwenda yani kwake akauliza, qila alizimia, baadaye ikamjia fahamu, akauliza nani aliyefanya hivi? Akaambiwa kwamba bwana ni Abu Lu'lu al-Majusi, ni Ghulam Mughira ni Shu'ba. Alimuuliza Sayyidina nani Abdullah ibn Abbas, yani Sayyidina Umar kamuuliza Sayyidina Abdullah ibn Abbas, nani aliyeniua au nani akafanya hivi? Akamwambia kwamba ndio Abu Lu'lu al-Majusi. Kwa hivyo Sayyidina Umar akamwambia kwamba huyo asiuliwe mpaka kama nikifa basi na yeye itabidi auliwe. Lakini baada ile kwamba anaumwa ndio kushapata ile jeraha, akaenda akatengenezewa kitu hivi chepesi kwa tende ya tende, kichepesi cha majimaji, akaja akapewa, kikawa kimetoka. Alafu akapewa tena maziwa. Alipopewa maziwa, maziwa akatoka katika jeraha lake, katika kidonda chake, maziwa vile vile yametoka. Baadaye siku ya Jumatano tarehe 3 au wengine wanasema tarehe 4 katika mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 23 Hijria, Sayyidina Umar akafariki. Na yeye alikuwa na umri, alipofariki alikuwa na umri wa miaka 63. Na kama tulivyosema aliongoza katika yani kipindi cha miaka 10. Inshallah tutafikia hapa.
Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama kawaida ya darsa yetu tumesema tunasoma masahaba, yani visa vya masahaba, si kujua tu peke yake ama kuelewa historia yao peke yake, lakini tunatoa mafunzo tuliyoyapata katika kisa cha kila sahaba, lessons ama durus ama ibar tulizozipata ili tuweze kwenda kuimplement katika maisha yetu, twende tuka apply.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.